Kusema ukweli, leo nimesikia aibu sana. Mimi kuna kitu ningeomba watu wetu wa mlima na ndugu yetu Gachagua, kubali tu yaishe. Kubali yaishe, huyu jamaa ako na power. Hata askari niliambia kina Kanja na Murkomen wasitume askari huko. Hakuna Mkikuyu ama Mmeru atafunga kazi yake juu unatoka Amerika. Hawa ni pesa, uwaitie pesa ndio wakuje. Kikuyu afunge duka yake ama afunge viatu zake ndio akuja ati akungojea airport juu unakuja asitue. Ai, ngumu. Hata niliona Gachagua anainua mikono peke yake juu kwa gari. Juu ya nini? Hawa wako kazi. Sasa hii vitisho yote Malala, niliambia huyu fala kutoka Luhya hapa, huyu Malala, hey, itakuwa holiday. Holiday kwa nani? Askari wa traffic walikuwa kwa barabara, watu wa bonda bonda, walemavu, hata wale walemavu wanachezanga nini, tumeshinda kazi. Ile aibu nakwambia watu wa DCP mmeingiza leo, mungejua haki ya Mungu hata mungeongea. Ni aibu gani? Ni aibu. Kwa nini mnajiweka aibu hivyo? Mutangaze kila ndege ye president amesema ndege indivatiwe juu ya mtu takata mtu bure. Gachagua woi ana hiyo wo.